A gross abuse of this process.
Mawasilisho ya muungano wa wasambazaji dawa nchini yameibua kuwa bima ya taifa ya afya NHIF inalipa madai ya dawa halisi kwa hospitali, ila dawa wanazopewa Wakenya sio halisi, yani generic.
The hospital buys from us at 200 shillings per vial. To the NHIF, they are going to be claiming 16,000 to 20,000 shillings.
Isitoshe, kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya afya bungeni Daktari Robert Pukose, NHIF inashirikiana na baadhi ya hospitali kuwapeleka wagonjwa India kwa matibabu kwa ajili ya kunufaika na malipo ya matibabu ya nje ya nchi. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, matumizi ya kulipia madai ya gharama ya matibabu yameongezeka kwa kiwango kikubwa cha shilingi bilioni 17.7 na madai yote ya gharama yamefikia shilingi bilioni 72.9 katika mwaka wa fedha uliopita.
The sponsored schemes, you give them credit. Services on credit. Is that not discriminatory to the voluntary contributor?
What is the arrangement? You treat people before they give you money?
Kati ya mwaka wa 2021 na 2023, NHIF imepoteza zaidi ya shilingi bilioni 7 katika uwekezaji wa muda mfupi. Uwekezaji huu, kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa NHIF Daktari Samson Kohora, ulitumika kufidia gharama ikiwa ni pamoja na madai ya gharama za matibabu.
Actually, you're not making any money. You're just eating into your reserves.
Jumanne ijayo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ni miongoni mwa watu watakaofika mbele ya kamati hii kutoa maelezo zaidi. Ben Kirera, K24, Nairobi.